Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo umeweza kuamka vipi? Ninajua ya kwamba umeweza kuamka ukiwa na ushuhuda, ukiwa unaamini, ukiwa na ushuhuda ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki na baraka ile ya kwanza katika siku ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukubariki na uhai. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Elder Eric akaweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambayo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka kwako. Karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii fursa amenipa ili tukaweze kushiriki neno lake. Nataka tuenende tukashiriki neno lake kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 10, ambako nataka twende tukashiriki neno la Mungu. Mtazamaji mpendwa, nawe najua umechukua Biblia yako, hebu na twende tukasome kwa pamoja. Neno la Mungu lasema hivi: Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu yakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Haleluya, mtazamaji mpendwa, na tukaweze kuomba. Baba uliye mwaminifu, twaja mbele zako, tunasema ni asante kwa hii nafasi umetupa tena kwa ajili ya kuzidi na kunena juu ya ukuu wako. Naomba ukabariki mtazamaji mpendwa tunapoenda kushiriki neno lako, ambalo neno lako ni uzima na neno lako ni uhai. Muinue hadi kiwango kingine, na hebu mfalme ukaweze kumshughulikia katika ile hoja anayopitia. Pengine ni mgonjwa anataka kukuona, pengine kunao ambao wanataka kukuona katika karo za watoto wao, pengine kuna wale ambao wanataka ukajidhirishe maana hawana ajira, pengine kuna wale ambao wameona uchumi ukiwa umezorota na mfalme hawana tumaini. Naomba ukajenge utumaini katika wao. Imidiwa na tukuka, maana neno lako hakika linatupa mwanga na linatupa kusonga mbele. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, nataka tukaangazie neno ambalo ni kukaa ndani ya Kristo. Na mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kwa nini kukaa ndani ya Kristo. Wakati tunapata kuchukua hatua ya kukaa ndani ya Kristo, kuna ulinzi. Pia baada ya kujua kana kwamba ukikaa pale kuna ulinzi, na sio ulinzi tu, ni ulinzi uliodhahiri. Maana unajua vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa kwanza, inasema hivi ati kana kwamba wale ambao wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao tikisiki wali bali wakaa milele na milele. Na anasema mstari wa pili, vile Yerusalemu inavyozingirwa na milima, ndivyo Mungu asingirao wale wake tangu sasa na hata milele. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi kana kwamba kuna ulinzi tukikaa ndani ya Kristo. Mbali na ulinzi kuna kubarikiwa, kuna kuinuliwa na pia kuna kukua kiroho. Na hakuna ambaye angetamani kukua. Unajua kuna wale ambao wanatamani kuinuliwa katika sehemu za kazi. Siri ni kukaa ndani ya Kristo. Mtazamaji mpendwa, uko pale, pengine kunao mambo ambayo yanaendelea, ambayo yanaweza kuwa yamekusonga, ambayo pengine hujui uanzie wapi umalizie wapi. Nataka kukuambia hivi, chukua hatua ya kukaa ndani ya Kristo.
Maana ukikaa ndani ya Kristo utaweza kushughulikiwa. Angalia pale anavyosema katika hichi kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15, anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Unajua Kristo ndiye mzabibu wa kweli, na tukikaa ndani yake atatushughulikia, atatupa ulinzi, maana anatujua, anatufahamu na anatuelewa. Hii ni kuonyesha kana kwamba Kristo anakujua mtazamaji mpendwa, anajua shida, changamoto unayopitia, na ako na ile hali, ako na ule haki, ako na ile nguvu ya kuweza kushughulikia hiyo shida ama hiyo hoja na kuweza kuitatua. Anaweza kuitatua. Kwa hivyo siri ni kukaa ndani ya Kristo. Mtazamaji mpendwa, hata mambo yakiharibika, mambo yakienenda haje, usife moyo mtazamaji mpendwa. Chukua hatua ya kukaa ndani ya Kristo, nawe hutaweza kusema laiti ningalijua. Angalia, kunao watumishi wa Mungu ambao waliamua kukaa ndani ya Kristo, na vile waliweza kupiganiwa vita, vile waliweza kuinuliwa, na vile waliweza kusema hakika Bwana ni mwema. Angalia Daudi ambaye alikuwa mtoto mdogo, aliweza kuinuliwa kutoka pale, aliweza kushughulikiwa, maana alikaa ndani ya Kristo, na tunaona mwishowe aliweza kuwa mfalme. Angalia Ibrahimu, alijua siri ya kukaa ndani ya Kristo. Angalia Esther ambaye alikuwa pale, alijua siri ya kukaa ndani ya Kristo. Angalia Yusufu, mwanarika unayenitazama siku ya leo, ambaye alijua anataka kumpendeza Mungu, hakutaka kumpendeza mwanadamu, na hivyo akajiamulia kukaa ndani ya Kristo, na tunaona vile Mungu aliweza kumshughulikia na akamfanya akaweza kupanda ngazi. Angalia Hana katika Biblia, ambaye alikuwa anachekelewa na mke mwenza pale Penina, alijua siri ya kukaa ndani ya Kristo na aliweza kushughulikiwa. Haleluya, mtazamaji mpendwa. Kwa hivyo chukua hatua ya kutaka kukaa ndani ya Kristo huu mwaka wa 2023. Ambia Bwana, nitangulie, natamani kufika, natamani kukaa ndani yako ili nikaone ukinishughulikia, ukinipigania. Angalia Danieli ambaye alichagua kukaa ndani ya Kristo, na wakati aliweza kutupwa ndani ya moto, tanuru ya moto, aliweza kupiganiwa na Mungu. Mungu alimshughulikia, Mungu alimpigania, maana alijua yeye na Mungu wako sawa. Alijua yeye na Mungu wamepatana, na alijua Mungu ataweza kumuinua na kumshughulikia katika hilo hoja. Kwa hivyo mwanadamu ama mtu mtazamaji mpendwa unayenitazama pale, ni vyema kujua kana kwamba Mungu ako tayari kukushughulikia, lakini na wewe pia ni vizuri kuchukua hatua na kutamani kukaa ndani ya Kristo. Tamani kukaa ndani ya Kristo, mtazamaji mpendwa, nawe utaweza kusita. Hebu angalia mstari wa 7 unasema nini? Unasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Mtazamaji mpendwa, pengine ni nini kunaweza kuchangia tusikaweze kukaa ndani ya Kristo? Pengine dhambi ambayo inaweza kututenganisha na Mungu. Dhambi ni kizuizi na inaweza kufanya tusikaweze kukaa ndani ya Kristo. Pia chuki, fitina, masengenyo, hayo yote yanaweza kuchangia, mtazamaji mpendwa. Na ni vizuri kusema kuanzia leo nataka kukaa ndani ya Kristo, sitaki kukaa nje. Maana ukikaa nje kuna adui, nje kuna moto, nje kuna maadui, nje kunayo mambo mengi yale ambayo yanatendeka pale. Na sitamani mtazamaji mpendwa, dunia ama ulimwengu kaweze kukunasa na kuishia pale. Mtazamaji mpendwa, hebu chukua hatua kuanzia leo na ukatamani kukaa ndani ya Kristo. Tutamani kukaa ndani ya Kristo. Mwanarika, tamani kukaa ndani ya Kristo. Epuka mambo ambayo yanaendelea. Epuka anasa, epuka mambo ya vileo, vinywaji ambazo zinaweza fanya ukapoteze maisha yako. Epuka mihadarati, epuka mambo ya Illuminati. Wengine wanataka wakatajirike haraka, wengine wanataka yani wakaweze kupaa haraka. Chukua hatua mtazamaji mpendwa, ukatamani kukaa ndani ya Kristo, maana ndani ya Kristo kuna baraka, ndani ya Kristo kuna kuinuliwa. Hebu tazama mtazamaji mpendwa, vile ungetamani kuwa tajiri, jua kana kwamba kwa Mungu kuna yote, kwa Mungu kuna yote ambayo ungetamani kuwa nayo.
Kwa hivyo ni vizuri kukaa pale na kuwa na ule uvumilivu. Tunapokaa ndani ya Kristo tuwe na uvumilivu na tujue atatushughulikia. Uko pale ambaye umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, chukua hatua ya kukaa ndani ya Kristo. Wacha kuenenda kwa waganga, wacha kuenenda kwa watu ambao watakusaidia. Usiweke imani yako kwa wanadamu, weka imani yako kwa Mungu, na hiyo ni kupitia kukaa ndani yake, naye atakushughulikia. Angalia pale yule ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu. Hali angeweza kuharibu pesa zake, akaweza hata kuenenda mahospitali, akapate matibabu, lakini tunaona hakuweza kupata. Lakini alijua maana siri ni Yesu. Tunaona wakati alikuwa pale alitoka na akaenda akaguza pindo lake, na pale alipata kupona. Hii ni ishara kujua kana kwamba utakapochukua hatua ya kukaa ndani ya Kristo utashughulikiwa na utapata kuona mambo ambayo ni makubwa, ambayo utaweza hata wewe kushangaa. Mtazamaji mpendwa, usife moyo. Na pia waona pale mstari wa 9 wasema hivi, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami ninavyowapenda ninyi, kaeni katika upendo, katika pendo langu. Kwa hivyo tukikaa katika Kristo Yesu, tukikaa ndani ya Kristo Yesu kuna upendo. Unajua kuna upendo ule wa ukweli, upendo wa kweli, the agape love, the agape love that gets to be given by Christ. Najua mtazamaji mpendwa, tutaweza kupewa upendo ule ulio wa kweli. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, upendo unapatikana ndani ya Kristo. Hebu mtazamaji mpendwa, tukachukue hatua na tukatamani kufananishwa naye. Pengine siku ya leo unasema, niko hapa Bwana Yesu, niko hapa ukanishughulikie, nataka kukaa ndani yako. Uko pale hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, nafasi ipo, unaweza fanya hivyo siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika walio hai. Kuanzia leo nimefanyika mwana, nitafanya mapenzi yale yako, nitatamani kukupendeza. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Hakika umeomba hiyo ombi, umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Chukua hatua ya kuenda kanisani ambako utazidi na kuendelea na kukua na kukomaa kiroho. Hadi siku jingine, Mungu akubariki mtazamaji mpendwa. Natamani pia tukaweze kuomba nawe ambaye uko pale, maana tayari tumeshaomba, na ambaye hajampokea Kristo, ambaye tayari saa hii amefanyika mwana. Najua uko pale na unataka kuambia Mungu, nisaidie nikazidi na kukaa ndani yako. Hata mawimbi yakija, changamoto zikija, nisaidie kukaa ndani yako, maana nimejua kuna ulinzi, kuna kushughulikiwa, kuna kupiganiwa, kuna kuinuliwa. Tunaweza omba haya maombi, na tukiomba najua Bwana atakutendea. Baba uliye mwaminifu, twaje mbele zako mara tena. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye tumekuwa pamoja kwa kusikiza neno lako. Naomba ukamuinue na ukamtembelee na njia yako ya kipekee. Baba, anapochukua hatua ya kukaa ndani yako, najua ataweza kufurahia matunda, najua ataweza kuona mambo mapya. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Najua utaenda kumtendea mambo makuu. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Hadi siku nyingine mtazamaji mpendwa, tutakapoendelea kutizama hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Mungu akubariki na azidi na kukuonekania. Asante.
Mtumishi wa Mungu, mahali ambapo umeweza kutazama ukiwa ni kweli kabisa kukaa ndani ya Yesu kuna matunda yake na kuna matunda mema. Tuendelee na kukaa ndani ya Yesu na tutaweza kuwa ni wale ambao wataweza kuwa na uzao mwema. Matunda kutoka kwetu yataweza yakawa ni yale ambayo ni ya kupendeza mbele zake Mwenyezi Mungu, hata mbele za binadamu. Matunda ni yale matendo ambayo huwa tunatenda ama huwa tunafanya siku baada ya nyingine. Endelea na kukaa ndani ya Yesu, hata usije na ukae vizuri, usije ukakatwa na ukawa ni yule ambaye ni wa kutupwa na hata kusahaulika. Zidi na kukaa Ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu, mambo mema, kazi ambayo ni njema hata ndani yako itaweza na kuonekana, na baraka zake Mwenyezi Mungu zitaweza kuandamana nasi. Ninakutakia siku njema, Mungu akaweze kutembea pamoja nawe na neema yake ikaweze kukutosha. Shalom.